Serikali imetenga shilingi bilioni 8 kama ruzuku ya wasaga mahindi ili kuwawezesha kupunguza bei ya unga kutoka shilingi 210 kwa kilo 2 hadi shilingi 100. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema kuwa tayari wafanyabiashara wa unga wapatao 70 wamejiandikisha kwenye mfumo huo. Aidha, Munya amewaonya watakaokiuka agizo la rais la kupunguza bei ya unga.
If you retail it at a higher price and government is paying you, that's already a crime. Unless you are not part of this program, you have not signed the contract, then that's different. But if you are already a miller signed with us and you sell at higher price, it's fraud. You take action on you. Watawekwa ndani, watashikwa, watapelekwa court. But we have set aside already 8 billion to fund the program as of now. But in case the program requires more money, Treasury is ready to support the program. So it is very difficult for me to tell you exactly how much it will cost.